Daktari Philip Mpango akiwa ziarani Mwanza amesema hataki tena kusikia barabara zikifungwa kwa masaa mengi ili apite, huku akisema dakika 10 zinatosha ili wananchi waendelee na shughuli zao. Daktari Mpango ameyasema hayo jana alipokuwa ziarani wakati akizungumza na wananchi wa Kisesa wilayani Magu, ambapo pia ameomba radhi wananchi kwa usumbufu walioupata mara baada ya barabara kufungwa kwa saa 4 ili yeye apite. Amenukuliwa akisema, nilishamwambia IGP na narudia tena kwa makamanda wa polisi wa mikoa, mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kisa tu mtoto wa maskini Philip Mpango anapita, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Muambizane na wanaopokea msafara huko tutakapopita. Acheni wananchi wapite, kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli? Naomba radhi ya dhati kabisa wananchi. Hiyo ni kauli ya makamu wa rais Philip Mpango hapo jana wakati akizungumza na wananchi wa Kisesa mara baada ya kupewa taarifa kuwa wananchi walisubirishwa kwa saa zaidi ya 4 ili msafara wake uweze kupita.
Kisesa oye! Lakini pia niwaombe msamaha, niwaombe msamaha. Najua tumeziba barabara kubwa hii, na barabara hii inapeleka watu wanakwenda kufanya biashara, watu wanapeleka wagonjwa wao, watu wanakwenda kuangalia ndugu zao. Kuna mambo mengine hayanipendezi, na nitumie hadhara hii tena. Nimekwisha kumwambia IGP na kwa hadhara hii wakuu wote wa polisi wa mikoa, mambo ya kufunga barabara kwa masaa mengi kwa sababu tu mtoto wa maskini anaitwa Philip Mpango anapita hapa, hapana. Jana naambiwa mmefunga barabara mpaka masaa 4, haiwezekani. Kwa nini? Sitaki kusikia tena hili linajirudia. Muambizane na hao wanaopokea msafara huko nitakakopita. Acheni wananchi wapite, kwani dakika 10 hazitoshi? Masaa 4 kweli? Wanaomba radhi ya dhati kabisa, ndugu wananchi. Kisesa oye!